Ukitazama mbele yako nimesimama, lakini nyuma vijana waadilifu, wafanyabiashara wa bodaboda. Hapa ni Mikwambe na hiki kituo cha bodaboda ni Chekechea. Nakwenda kuzungumza mchezo mkubwa kabisa hapo kesho kutwa, Simba Sports Club dhidi ya Gendarmerie kufuzu katika hatua ya makundi kombe la shirikisho kwenda hatua ya robo finali. Mchezo ni saa 4 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Wadau tunakwenda kuzungumza nao, watuambie wao maoni yao ni yapi. Simba Sports Club anafuzu ama anabaki? Wacha tuzungumze na mdau wa kwanza kabisa hapa kwenye kijiwe hiki cha bodaboda Chekechea, na huku ni Kigamboni. Brother, mambo vipi?
Fresh.
Unaitwa nani mzee wangu?
Naitwa Osman Mohamed au Kadogo, maarufu Kadogo.
Ulitazama game ya kwanza Simba Sports Club dhidi ya Gendarmerie, mchezo wa kwanza vipi katika uwanja wa Benjamin Mkapa Jumapili hapo? Anakwenda.
Kwa Mkapa hapo hatoki mtu. Kwa Mkapa hatoki mtu, mna imani kwa 90% sisi tutachukua pointi 3 tunatia kwenye kibindoni, tutasonga mbele.
Haikutishi kabisa Gendarmerie.
Gendarmerie ni mtoto dogo sana. Sababu mimi nikiingia pale uwanjani pale, nikitaka Gendarmerie sasa nacheza Mtibwa Sugar au pengine nacheza au na Coast.
Gendarmerie kama Mtibwa Sugar.
Kabisa. Hana tofauti na Mtibwa Sugar au pengine Coastal Union.
Unatengeneza dharau brother.
Sio dharau, najiamini. Najiamini kabisa, sababu pale ashakuja pale Soso Gendarmerie ndo ashakuja National Al Ahly kafa pale.
Unajiamini na Simba yako mnyama. Kafa.
Kabisa, na walikuwa wana kikosi chao cha mabilioni ya pesa, lakini ameondoka kwa upe pale.
Kaondoka keupe kabisa.
Kwa upe kabisa. Kabisa kaondoka kabisa.
Unawapa neno gani Gendarmerie? Unawaambiaje?
Gendarmerie nilichowaambia mimi waangalie njia ya kujia na njia ya kutondokea, sababu wasije nisije nikapiga nyingi wakakosea ndege ya kupanda. Najua kuna pembeni hapa kuna jamaa zangu hawa watawakaribisha, watahifadhi, watawapa sehemu kulala kiasi, na kiondoka vile vile basi waambie bwana ndege sio, wasije kupanda ndege sio kutoka Ukraine kule, Ukraine sababu mambo mabasi mazuri kwa Ukraine, anaweza wakatunguliwa kwa ikawajao. Kwa hiyo wachagua ndege ya kupanda. Bwana ndege hii bado nafika kwenu, hii sio ya kwenu.
Shabiki wa Simba huyo akinasibu na kutamba lazima ajimwaemwae. Brother, mambo vipi?
Fresh. Mimi naitwa Basanjo Basanjo.
Unaitwa nani mzee wangu? Hapa hapa wanakuita Basanjo.
Hapa nanipa Basanjo.
Vijana wenzako wanakuita Basanjo.
Wote naita Basanjo.
Da. Yaani kikubwa hapo brother, nashindwa la kuongea yani hapo kuhusu hiyo game.
Tumepigwa.
Haiwezekani.
Tumepigwa.
Hapana.
Unaposema umeshindwa kuongea na maana yake tumepigwa.
Hatujapigwa, yani ushindi 100%.
100%.
Ya.
Wewe. Nani nani hao?
Gendarmerie na Simba Sports Club.
Wachezaji ambao wanaweza kuweka mpira kwenye kamba.
Ni wengi.
Kama
Mmoja wapo tumemtaja hapo Sako.
Sako mwingine.
Ya. Yaani da. Nashindwa kuongea brother hapo.
Mchezaji ambaye amepata nafasi hapa ni Sako. Ngoja tusikize brother mwingine. Bro, mambo vipi?
Mambo poa bwana.
Unaitwa nani ndugu yangu hapa?
Mimi naitwa Jeffrey Kennedy aka Mbuzi Msela.
Kijiwe?
Yeah, chekechea na bwana.
Chekechea hii, Mikwambe.
Yeah, ni kwamba chekechea.
Simba Sports Club dhidi ya Gendarmerie Jumapili.
Mimi naamini tutashinda Simba. Mimi naamini tutashinda. Hawa jamaa watatoka tupu, yani hawatashinda. Sisi tutashinda Simba.
Kijiwe hiki watu wote mnyama nini? Wote Simba?
Hapa bwana wote Simba. Baadhi wengine hapa Yanga, ila hapa wote wanyama.
Wote wanyama hapa. Nionyeshe Yanga. Yanga iko wapi?
Bwana hapa shabiki wa Yanga yuko wapi?
Nionyeshe Yanga hapa.
Bwana hapa shabiki ya Yanga bwana, yule mzee mmoja anaitwa Mzee Chiba, yule ndio shabiki. Yule mzee ndio mzee Yanga, ndio kijiwe hiki ndio
Yule pale ndo Simba peke yake.
yule Yanga.
Yule ndo Yanga yule.
Ndio shabiki wa Yanga. Anaitwa Chiba.
Eh bwana, sogea tuongee na mzee Chiba. Eh bwana, tusogee kutuongee na mzee Chiba. Mzee Chiba, Simba wametamba na unajua Jumapili na jambo lao. Dhidi ya Gendarmerie mchezo wa kimataifa. Unawaambiaje wana wa Simba? Vijana wako kwanza wale.
Simba au Simba naona watafungwa tu. Watafungwa.
Simba watafungwa kivipi mzee?
Watafungwa. Kwa sababu mpira wao wanavyocheza na watu wengine kwa tofauti kidogo. Watafungwa.
Lakini wale nyumbani kwao kule walishindwa kushinda, wakatoka sare. Wewe unafikiri kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa nyumbani hapa watafua dafu?
Watafungwa tu. Watafungwa tu. Kwa sababu
Tuwapelekee zawadi, tuandae zawadi gani za madafu?
sasa tutapa madafu wale wakishinda.
Wakifungwa unawapa madafu mangapi?
Wakifungwa watapata madafu matatu tu watawasaidia.
Waahidi kabisa vijana hapa hapa wakusikie unampanana nani dafu wakifungwa.
Vijana wakifungwa mtapa dafu moja Alidi.
Alini nani? Hebu ataje majina.
Nitampa Alidi, nitapa na nani huyu? Huyu Jofu.
Bwana Jofu, utakuwa uko tayari kula dafu ya mzee?
Mimi nitakuwa tayari endapo tukifungwa, lakini mimi na imani hatufungwi, tutashinda.
Wewe ukishinda sasa unamwahidi nini mzee huyo?
Mzee mimi nikishinda nitamwahidi zawadi yangu mimi mwenyewe, nitajua nimpe nini.
Mwambie sasa, kakwambia atakupa dafu, wewe mwambie unampa nini huyu?
Mimi huyu mzee, mimi bwana nitampa zawadi, nitampa 30,000.
Utampa shilingi 30,000.
30,000 tu.
Eh bwana, amesema shilingi 30,000 kwa mzee pale. Kama endapo Simba watafungwa atatoa shilingi 30,000 kwa mzee pale. Eh bwana, njoo tumalizie na mshikaji pale atuambie Mnyama. Huyu jamaa ananikimbia muda mrefu. Mimi nataka huyu anaongea na simu. Eh bwana, mambo vipi? Huyu anaongea na simu anatudanganya huyu.
Safi, ngoja kidogo, ngoja kuna mtu hapa anaongea naye.
Huyu anaongopa.
Hamna.
Tuone kama simu kweli unaongea nayo hii.
Hamna, inaita, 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 inaita.
Tuone. Tuone.
Isiyo hapo, unaona hiyo? Inaita.
Huyu uongo huyu bwana. Ni aje mzee wangu?
Mzuri
Sogea kwa mbele hapa. Nataka tutambe mwanangu. Bwana, chekechea hapa. Kitu gani ambacho mnakizingatia katika hiki kijiwe chenu cha chekechea? Kama mtu akiwa mgeni akija hapa, anatakiwa afanye nini?
Tunampa huduma.
Yaani ni anataka kujiunga na bodaboda hapa.
Tunamsajili.
Ongelea kwanza kule. Mnamsajili. Jambo la kwanza mnamsajili.
Tumjue.
Lazima mumjue.
Anaishi wapi?
Usajili shilingi ngapi kijiweni?
Usajili kwa mimi sijajua hapa.
Wewe kwani hujajiunga hapa?
Nimejiunga ila mimi bado sijamaliza hela.
Lakini si umesajili, umetoa hela?
Kama 40,000.
Sawa. Eh bwana Bigi, mambo vipi?
Vipi?
Kama kawaida.
Fresh.
Wewe mnyama Jangwani?
Mimi mnyama.
Eh bwana, mimi nataka wanyama. Jina lako?
Jina langu naitwa Saidi.
Eh bwana Saidi, Jumapili Gendarmerie, afu game saa 4 usiku.
Jumapili?
Saa 4 usiku Simba.
Ehe.
Anafuzu?
Lazima atoboe.
Hebu nitajie wachezaji ambao unahisi kwamba hawa lazima wafanye vizuri.
Wa kwanza Chama.
Chama namba 17.
Wa pili nani?
Chama hatocheza mchezo lakini mimi nimeona wewe umemfavor Chama. Mwingine, yani kwa hiyo wachezaji wa Simba wajui? Hebu nitajie kikosi cha Simba. Hebu nipangie kwanza golini mpaka mbele kule. Tuanze namba 1, twende.
Kikosi chote mimi sikijui.
Wewe shabiki wa Simba kweli? Kikosi ukijui mwanangu? Wewe.
Ndio.
Umeniangusha.
Hamna.
Bwana, hiki kijiwe cha hiki cha chekechea hiki, wadau wa michezo wengi. Hebu nijaribu kwa jamaa. Bwana, mambo vipi? Bro, niangalie basi huku. Naamini wewe mjanja mnyamwezi, msaidie mshikaji.
Fresh.
Kikosi niangalie huku. Kikosi nimemwambia nitajie kikosi cha Simba yule. Kwanza golini namba 1.
Mimi bwana, mimi kwenye mpira bwana mwenzako.
Wewe haupo kabisa wewe. Hata Manula Tanzania wani hajulikani?
Mimi hao siwajui kabisa ndugu yangu.
Hebu mambo vipi bro?
Shwari.
Msaidie mshikaji, hebu tuanze kikosi, hebu tutajie kikosi cha Simba 1 mpaka 11.
Asiwataji wote ila mtaja kama watano hivi.
Wacha au baadhi kama watano.
Kuna Kanuti, kuna Manula, kuna Chama, kuna nani huyu anamuita?
Kanuti, kuna Manula, kuna Chama, Bwana.
Kuna nani huyu?
Ila lakini upo umuhimu wa kukijua kikosi chako, si ndio?
Ochieng, Achieng.
Wewe ni mnyama au Jangwani?
Yeah. Mimi mnyama.
Wewe mnyama.
Yeah.
Alafu wachezaji 11 tu wamekushinda mzee wangu.
Au umenishtukiza.
Nimekushtukiza wewe, si unajua kandanda hata leo ukiamshwa saa 11 ukiambiwa utuza mpira kwenye mguu hapa, si unaweza?
Fresh.
Mtazamaji, tulikuwa hapa Chekechea kwenye bodaboda, vijana wastaarabu, lakini itakuwa dhambi sana kama ananikimbia. Bwana, tulikuwa hapa kwenye kijiwe cha bodaboda Mikwambe hii Chekechea, washikaji wakichambua nasi gemu kuelekea katika mchezo wa Jumapili, Simba Sports Club dhidi ya Gendarmerie, uwanja wa Benjamin Mkapa saa 4 kamili usiku, kipute kinapigwa. Kumbuka ni mchezo wa raundi ya pili, wa kwanza kule sare, hapa tunaangalia nani anakwenda robo finali, sisi hatujui. Jina langu ni David Felician J&R Mtita, lakini nyuma ya kamera ni director Adam akihakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa. Usisahau kusubscribe na kutembelea katika mitandao yetu ya kijamii. Ukiandika komenti yako hapo, sisi tutasoma nayo. Nikushukuru na nikutakie wakati mwingine.